Kwa uwepo wenu, hii inamaanisha kwamba sasa Tanzania tumeiva, tunakwenda kukomesha matumizi, biashara za dawa za kulevya. Mmeshapata takwimu hapa kupitia video, lakini mjomba Mpoto ameeleza vizuri kiwango cha madawa kilichokamatwa kutoka mwaka 2021 mpaka leo, zaidi ya tani kilogramu milioni 4.87 zimeshikwa, na kati ya hizo kilogramu milioni 4.77 zilikamatwa kati ya mwaka 2023 2025. Nini maana yake? Tumeongeza nguvu ya kukamata, tumeongeza nguvu ya operation ya kuwafikia wale wanaolima, wale wanaosafirisha na wale wanaotumia. Lengo letu ni kuunganisha jitihada hizi za pamoja kati ya serikali zetu mbili kuhakikisha kwamba madawa ya kulevya katika nchi yetu yanakuwa historia. Ndugu wageni waalikwa, wananchi wote mlioko hapa, niendelee kuipongeza mamlaka kwa kufanikisha kuteketeza ekari zaidi ya 10,000 za mashamba ya bangi na mirungi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mmeona kwenye video kule Tarime, kwenye misitu karibu na pori la Serengeti, watu wanalima, lakini mamlaka imekwenda na imeteketeza. Lakini kuna uingizwaji wa dawa zile zinazotumika kwa ajili ya matumizi ya afya na kuzibadilisha kuwa madawa ya kulevya. Tani 90 za kemikali bashirifu zimekamatwa nchini. Haya ni mafanikio makubwa na kazi inaendelea. Ndugu wananchi, mafanikio mbalimbali yanayopatikana yanatokana na uwekezaji mkubwa ambao serikali yenu ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza kuhakikisha kwamba mapambano haya tunafanikiwa. Tumenunua magari na tumewapa ofisi, tumejenga jengo zuri, lakini pia Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ofisi ya Waziri Mkuu inayokwenda kwenye kamisheni hii, na kule Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameongeza bajeti ofisi ya makamu wa pili wa rais kwenda kwenye mamlaka ile kuhakikisha kwamba na wao wanaendelea na kuimarisha sekta zote. Na sasa tunawakamata wanaohusika, tunakamata vyombo wanavyotumia, tunakamata na nyumba zinazohifadhi madawa hayo, na vyote vinataifishwa. Huo ndio mkakati wa serikali na ni sheria ambayo imetungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Hii ndio kazi ambayo sasa inafanyika. Nini wajibu wetu kama jamii kwenye mapambano haya? Nataka nieleze, mamlaka zetu zimejipambanua kuhakikisha kwamba inafikia jamii na kuelimisha wakati wote. Makamishna wote wa taasisi zetu mbili, mamlaka zote mbili, wamejikita pia katika kutoa elimu, sinema, vipindi kwenye television, redio na mitandao ya kijamii, ili kila Mtanzania afikiwe na elimu hii na afikiwe na katazo hili na ajue anapokamatwa anakwenda kupata adhabu kali sana. Hapa hawakusema, wiki iliyopita tumekamata mtu mmoja raia wa Ubelgiji, lakini pia ni raia wa Burundi, amekwenda kuchukua mzigo huko kwao, anapitia Tanzania ili aende Ubelgiji. Sisi tumemnasa. Amehojiwa sana na wataalamu wetu. Baada ya kumtilia mashaka, akatamka kwamba amemeza vidonge paketi 86. Walichofanya hawa ni kumwandalia chumba na kuanza kumlisha vizuri. Kwa hiyo tumegharimia kumlisha, tunampa pilau, biriani, juisi, soda. Na kuanzia jioni ile ile akaanza kushusha vitu. Kushusha vitu kwa siku mbili alishusha pisi 64, mpaka jana ameshamaliza zote 86 zimeshuka ardhini, na tumemweka selo, dawa zimekusanywa, zimewekwa huko, zinasubiri utaratibu. Huu ndio mkakati wa serikali yetu na ndio uwekezaji uliofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia. Ndugu wa Tanzania, hatukuishia hapo. Mmoja akatoka Pakistan, amebeba mirungi, amebeba na dawa nyingine, kafunga kwenye paketi za majani ya chai, zina nembo juu imeandikwa Safi Tea.
Na kwa sababu alikuwa analeta Tanzania, akasema nikiandika Safi Tea itaeleweka kwamba huko ndani ameweka chai, kumbe huko ndani kuna mirungi, kuna unga, ameshikwa na maboksi chungu nzima. Yule bado tuko naye na maboksi yake, chai si chai. Sasa nataka niwaambie, Tanzania sio mahali salama kwa watumiaji wa madawa ya kulevya. Tanzania oye! Tanzania oye! Nirudie tena kwamba Tanzania sio mahali salama kwa walimaji wa madawa ya kulevya, wasafirishaji wa madawa ya kulevya, wauzaji wa dawa za kulevya, lakini pia hata watumiaji wa dawa za kulevya. Tanzania sio mahali salama. Makamishna jenerali, fanyeni kazi yenu, chapa kazi, sambaza timu kwenye maeneo yote, ziba mianya yote, airport, bandarini, viwanja vya bandari, vituo vya SGR humo msiache, kwa sababu ni SGR mpya, wako wanapitisha huko, na maeneo mengine, vituo vya mabasi kama Magufuli Bus Station, nenda kamata, weka ndani wote. Huu ndio utaratibu, na hakuna yeyote ambaye atapita Tanzania na madawa ya kulevya akapona. Dawa hizi zina madhara makubwa. Moja, zinapoteza uwezo wa mwili. Ukivuta lile dude unalala. Kuna ile bangi pale Arusha inayolimwa kule juu inaitwa skanka. Ile ukiipiga ile unalala hapo hapo, sio salama. Lakini pia inapoteza uwezo wa kiakili kufikiri mambo, na ndio kwa sababu wengine sasa wanatembea wakiwa mazezeta, anaamua kufanya jambo analotaka. Wengine wanarusha viatu kumrushia kiongozi, hajui kama huyu ni kiongozi wa nchi, huyu ni kiongozi wetu kwenye eneo, anavua kiatu chake anamrushia kiongozi. Ni skanka hizo, hizo ni skanka. Nataka niwaambie, najua kuna mijadala haijaibuka rasmi na wala hatuiruhusu ijadilike. Wachumi na wadau wanaopambana na madawa za kulevya. Wachumi wanatetea kivyao kwamba hii ikiwa rasmi tutapata fedha na nini, bei gani utapata? Wadau wanasema hapana, haina tija kwenye uchumi wetu. Kama unaweza kuleta kitu ambacho kinaleta athari kwa Watanzania, kinapoteza nguvu, nadhani kiuchumi hatuwezi kwenda. Mjadala huu kama upo, si utaanza lini, wala usipate nafasi, kwa sababu kama unataka vijana wa Tanzania wawe mazezeta, turuhusu hii. Kama unataka kupata uchumi eti ziuzwe tu mtaani huko kwa sababu unapata pesa, basi kubali uwe na vijana mazezeta nchi nzima. Mmeona mchezo wa kwanza wa uigizaji, kundi la vijana walivyokuwa wanatembea huko wameinama, unafikiri walemavu wale? Skanka ile, skanka anasema huko anatokwa na mate, unafikiri amelemaa yule, ameparalyze yule mzima yule, skanka. Kwa hizi dawa za kulevya hazina faida hata kidogo, badala yake ni madhara matupu. Na tukija kupata kundi kama hilo sasa, hata rais.